Jonas, unachokitaka kwangu ni kitu gani?
Kinigi, muda wote unaponiona nasimama mbele yako, sio kwa ubaya, lakini bado napambania maisha yako. Niko kwa sababu ya kukusaidia,
Kupambania maisha yangu ni kitu gani unachokiweza wakati kazi ndogo tu ya kuifanya ilikushinda?
sio kosa lako. Najua kwamba tayari akili zako zimeshawishiwa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mipango yote ambayo inapangiwa na Sawata sio kwa sababu ya kusaidia maisha yako, lakini wanataka kuangamiza maisha yako na kuja kweli kukupoteza usije ukaonekana tena kwenye hii dunia. Na ndiyo sababu ya mimi kuwepo mbele yako, kwa sababu ya kukusaidia.
Jonas, sikia nikwambie, kaa mbali na maisha yangu, unanielewa? Na kurudia tena, kazi uliyopewa imekushinda. Kwa hiyo sitaki uingilie mambo yangu. Mambo yangu mimi na Sawata yaache kama yalivyo, unaelewa? Sijahitaji msaada wako wala sijakuita.
Najua huwezi ukanielewa, lakini nataka nikuahidi hichi kitu. Sitachoka kupambania maisha yako. Tahakikisha nakamilisha malengo yangu kwa kuokoa nafsi yako.
Endelea kupoteza muda wako, lakini nikwambie kitu, ikiwa kweli utaendelea kunisaidia kama unavyosema, sijui na kufanya nini, jaribu na ujitahidi kukaa mbali na mimi, unaelewa? Sitaki kukuona. Kaa mbali na maisha yangu Jonas.
Usiniogope. Inabidi uzoee hii hali, kwa sababu sitorudi kuwa nakuja kwa hali ya kibinadamu.
Sawa, nitajitahidi kuizoea, lakini kulikoni?
Nimekuja kwa jambo moja tu. Kuna dada mmoja anaitwa Asia na kijana Benjamin. Ni watu ambao wameshanifahamu mimi ni nani. Inabidi uwe makini nao.
Wamekufahamu? Inatakiwa nifanye nini ili niweze kuwatoa nalo akilini?
Inabidi ukae nao uongee nao, kwa sababu mimi nimeshakuwa pamoja na nyie kwa kutafuta mwili wa Tambwe. Kwa maana mimi nikiwatokea nitawazuru, kwa sababu wameshajipanga kwa ajili yangu.
Usijali kuhusu hilo, haitafikia kipindi uje kuwatokea. Mimi nitaongea nao, nitawaelewesha na najua Benjamin atanielewa.
Sawa, ni muhimu sana ukiongea nao kwa haraka, kwa sababu wanavyovijua wakiendelea kutangaza kwenye kijiji itakuwa ni hatari sana.
Sawa, nimekuelewa na nitafanya hilo kwa haraka sana. Lakini pia kuna jambo ambalo nataka unisaidie. Nina shida sana kuonana na dadake Tambwe. Nina siku sana namtafuta, sijafanikiwa kumuona. Nahitaji unisaidie kumtafuta.
Dada yake ya Tambwe huwezi ukampata tena, kwa sababu anahangaika kwa kutafuta mwili wa kaka yake.
Yawezekana kweli mimi nikashindwa kumpata, lakini na imani tosha kwamba wewe ukimtafuta unaweza kumpata, kwa sababu una uwezo wa kumuona mahali popote alipo.
Sawa, kuhusu dada yake Tambwe niachie mimi, kafanye niliyokuagiza. Tambwe, nimekusikia.
Naam, niko hapa kwa jambo moja tu ambalo limenileta. Ni kwa nini umeanza kuingia katika njia za Kinigi na ukimwonyesha kwamba una msaada tosha, na wakati wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya?
Sababu kubwa ni kukusaidia wewe tu. Na kwa nini umejileta hatarini na wakati unajua kama nafsi yako inatafutiwa na watu wengi sana? Hujui kama uko hatarini wewe?
Katika miongoni ya watu wanaotafuta nafsi yangu, jimbo lenu ni la kwanza, na ndiyo chanzo cha kuitenganisha nafsi yangu na mwili wangu. Yote hayo ilisababishwa na jimbo lenu ambao mnajiita kuwa wamalikia wa majini. Iweje unaweza ukajitokeza kutaka kuleta suluhisho katika hili swala? Nakumbuka wewe ndio mhusika ambaye ulitenganisha nafsi yangu na mwili wangu. Kwa nini utake kusema kwamba wewe ndio utaleta suluhisho katika hili swala?
Tambwe, unakumbuka kipindi nimetenganisha nafsi yako na mwili wako, nilikwambia nini? Tambwe, Namaliza kutoa nafsi yako katika mwili wako na kuomba potea uende mbali, kwa sababu nafsi yako inatafutiwa na watu wengi sana. Na kwa sasa baada ya masaa 3 sitoweza kukuona tena, na kuomba pita katika njia hii.
Ndiyo, nimekumbuka. Na ilikuwa ni kwa nini?
Ilikuwa ni sababu nikusaidie wewe.
Naomba nisikilize kwa makini Sawata. Kwa kumbukumbu hiyo nimeanza kupata picha, na yote uliyokuwa naongea na Kinigi nimeyasikia kwa kina. Moja tu nikwambie, ni kweli una uwezo wa kutoa msaada kwa Kinigi, ni kweli una uwezo wa kutoa msaada kwangu, lakini jambo moja unalotakiwa kujua, mwili wangu haupo kwenu wala haupo kwenye jimbo la watu ambao wanahusika na kutafuta nusu mtu. Mwili wangu upo katika jimbo la Arkipi, na kwa sasa hivi wako mbioni kutafuta dawa ili kuweza kuudhibiti mwili wangu na kuweza kuitafuta nafsi yangu. Kazi moja ambayo nayokupa, ikiwa kweli unataka kutoa msaada kwa Kinigi, moja, na kutuma upate kujua ni wapi ambapo mwili wangu jimbo la Arkipi umehifadhi, na la sivyo utanijua mimi ni nani. Kama jinsi unavyoshindwa kuniona, nina uwezo wa kukudhibiti bila kuniona. Kuwa makini kwa hili.
Ndiyo naelewa, na ndio maana nataka kukusaidia.
Kumbuka, huwezi kuniona, hata kusikia sauti yangu ni kwa bahati tu. Kuwa makini kwa hili na kwa yote na katika mipango yote. Kumbuka, malkia wako ana nguvu kuliko wewe.
Karibu Kinigi.
Haya, asante. Naona mambo ya usafi usafi, jameni, mwanamke usafi.
Si unajua tena.
Asia, sijakuja pa kukawia. Afu kuna kitu ambacho sijakielewa.
Kinigi, kitu gani tena?
Unajua fika kwamba tunahangaika sana kutafuta mwili wa Tambwe. Alafu nasikia kwamba kuna mtu kajitokeza kutusaidia ambaye wewe na Benjamin mnamfahamu. Alafu kashindwa kuniambia mimi rafiki yako.
Ni kweli rafiki yangu, na nimeshindwa kukuambia kwa sababu sina uhakika na hilo jambo kwamba naweza katusaidia.
Hata kama tuko kwenye kipindi kigumu sana, ukiwa umepata habari hata iwe ndogo kiasi gani, hata kama wewe unaona kwamba haina maana, nishirikishe mimi. Tukiwa kwa pamoja tunaweza tukapata suluhisho. Usio unadharau mambo, Asia.
Ni kweli rafiki yangu, nimeshindwa kukuambia kwa sababu mtu mwenyewe ambaye angetusaidia ni mtu hatari sana, na pia tulimfuatilia sana kwa maongezi yake na kwa jinsi alivyo, anaonekana ni mwanamke hatari, na ndio maana nimeshindwa kuja kukuambia lolote nini. Nakumbuka Benjamin alikuja hapa nyumbani kwetu na kunielezea jinsi gani yule dada alimuomba mpeleke katika urithi wa Tambwe. Ilibidi tumfate huko. Tulipomfuata huko, ila mimi nimejificha. Nilipojificha, kwa jinsi ambavyo anaongea na yule dada, anaonekana ni mtu hatari sana. Na baada ya kuongea naye, alipotea ghafla. Na hiyo inaashiria wazi kama yule mtu ni mtu mbaya.
Hivi huyo dada unaomwongelea ana muonekano gani?
Ni mdada ambaye yuko na visuko vitatu.
Ah, mbona huyo dada sio mtu hatari?
Unamfahamu?
Ndiyo, mimi namfahamu. Ni mtu mwema sana. Na kweli ikiwa aliwaambia kwamba atatusaidia, atatusaidia kabisa. Usiwe na wasiwasi kuhusu yeye.
Unasema kwamba sio kiumbe hatari? Nakumbuka siku moja alinitokea hapa yule dada Na kuanza kuniambia maneno makali. Ila ghafla palikuja mwingine mwanaume anavaa nguo nyekundu na kumwambia kwa nini anaendelea kutunyanyasa sisi viumbe vilivyokuwa hai. Hapo utaniambia kwamba huyo mtu sio hatari kweli?
Unasema kwamba alijitokeza mwanaume anavaa nguo nyekundu?
Ndiyo.
Hapo naelewa. Asia, yule mwanamke sio mtu mbaya kwetu. Mtu mbaya ni huyo mwanaume. Yule ni kiumbe hatari sana, na ukimuona ogopa kabisa, ikiwezekana hata ukimbie. Ila huyo mwanamke muamini, muamini kabisa, anahangaika pia, anataka kutusaidia. Sio kiumbe hatari, ni binadamu kama wewe, na nia yake ni kutusaidia tu. Ondoa hofu, acha mashaka, muamini.
Ila maneno yake ndo makali.
Maneno yake sio makali, anaongea tu kwa ujasiri, kwa sababu kashaona mengi sana hapa kijijini. Kwa hiyo lengo lake kubwa ni kutusaidia. Nadhani umenielewa. Yatakwisha tu. Kama nilivyokuambia, mimi sijaja hapa kukawia, nina kazi sana nyingi nyumbani. Naomba tu niondoke.
Sawa, nashukuru. Karibu sana nyumbani.
Aya, kwaheri.
Asante.
Karibu.
Asante.
Wewe ni nani?
Mimi ni malkia wa majini.
Malkia wa majini. Hilo nililijua. Nisichokijua ni nini unataka kwangu.
Nataka tujiunge ili kukipata kitu ambacho kimo ndani yako.
Nafahamu kila kitu Malkia, na kamwe siwezi nikajiunga na wewe.
Nahisi unaongelea umalikia, lakini hujagundua mimi ni nani. Laiti ungelijua, hungelisubutu kunijibu hivyo. Na usipokinipa, ninazo nguvu na nitakichukua kwa nguvu yangu.
Nahisi hukunielewa. Naelewa kila kitu. Ndio kwa maana najua kwamba huna uwezo wote wa kuchukua kilicho ndani mwangu bila ridhaa yangu.
Kinigi, naona unajiamini na unaonekana mwanamke mwenye ujasiri, lakini nataka nikwambie, kama unayapenda maisha yako, fanya nachokwambia.
Unasema vizuri sana. Mimi ni jasiri sana. Ndio kwa maana hivyo vitisho vyako havinigusi kabisa.
Ah, asante mama mjasiri, na naona una ujasiri kuliko wajasiri wote, lakini kumbuka, mimi nina nguvu na uwezo kuliko wewe. Kwa hiyo nazi haiwezi kushindana na jiwe. Sawata, kwa nini kila jambo unalolifanya linafeli? Inaonekana kwenye jimbo langu kuna usaliti. Hadi nafsi ya Tambwe inanipa masharti.
Malikia, kama kwenye jimbo letu kuna usaliti, kwa nini tusisimame na kupigania jimbo letu? Na kwa nini tuwe wadhaifu hivi na wakati sisi ndo majini wenye nguvu kuliko wengine?
Kugombana siyo hoja. Mimi ni malkia wa majini Na nimezagaza majini wangu duniani kote. Sijui adui atatoka kwenye mlango gani. Hata wewe unaweza kuwa msaliti.
Malikia, uaminifu ulionipatia kuliko majini wote, leo hii mimi Sawata siwezi kuja kamwe kukusaliti wewe.
Najua huwezi kuwa msaliti, na ndio maana nimekuweka hapa. Lakini kuwa makini, maana hujui ya kesho. Usikuje kudanganyika na kitu kidogo.
Malikia, naomba hilo jambo lisahau. Siwezi kuja kuwa msaliti kwenye jimbo lako.
Kwa sasa hivi jambo ni moja. Naenda kutafuta mwili wa Tambwe ili kudhibiti nafsi yake. Hilo tu.
Sawa Malikia. Kwa nini kuendelea kutafuta mwili wa Tambwe kunasababisha matatizo makubwa kwa wanadamu?
We! Sawata, kumbuka wewe ni kama mbwa na mimi ni mlinzi wako.
Malikia, mimi kama mbwa.
Fuata ninachokuamuru.
Vai nijai keja jivaje.
Akila, toka ulipoanza kutafuta dawa nilikuwa nikikufuatilia. Nitambwe yuko wapi. Ulipewa siku 3 kabla ya nafsi yangu kurudi kwenye mwili. Mwili wangu utakuwa umepoteza kabisa nafasi katika hii dunia. Umekuwa mzembe wa kupitiliza kiasi. Umeshindwa kutekeleza ulichoambiwa na ulishindwa kutekeleza ulichotakiwa kufanya. Moja kwa yote, Subiani tayari nimemdhibiti, na kwa sasa hutorudi tena kumuona na wala hutorudi tena kumsikia. Ikiwa umepewa kazi na ukashindwa kufanya kazi, lazima sheria ichukue nafasi yake. Mnahangaika kwa kutafuta kile kilicho ndani ya Kinigi, na sasa hivi mpo majimbo matatu mkiwa mnamtafuta Kinigi kutoa kitu kilicho ndani yake. Kazi imekushinda, na moja kwa yote unachotakiwa kufanya, tafuta hiyo dawa kwa haraka. Ninakuongezea siku nyingine 3. Ukishindwa basi nitakudhibiti mwenyewe.
Hakika naona kuto kujiamini kwako. Kwa nini hautaki nikuone?
Usitake nikaja kukudhibiti kwa sasa hivi. Naomba uongee unachostahili kuongea. Huwezi kuniona na kabisa huna huyo uwezo.
Sawa, lakini hili mimi nalifanya kwa faida yako mwenyewe. Na kuhusu kudhibitiwa kwa Subiani, hilo nimelijua, maana ni siku sasa sijamuona. Toka nimemtuma hajarudi kwenye jimbo, na hujafanya haki kabisa. Ili tunalifanya kwa ajili yako. Tambua kwamba nafsi yako kwa sasa inahangaika kwa kutaka kurudi kwenye uhai wako, na familia yako bado ina shida na wewe. Mimi nafanya hili juu tu ya kukusaidia. Basi naomba nikuone ili tupate kuongea vizuri.
Akila, tambua jambo moja. Ni kweli ulimwenguni wametambua ya kwamba Tambwe tayari ameshafariki, lakini uwezo bado wa kurudi ninao. Moja katika sharti ambazo nilizokupa, hakikisha umepata hiyo dawa na mara moja kwenda kuifukiza katika mwili wangu, la sivyo, kama nilivyomdhibiti Subiani, nitakudhibiti na wewe, na ndipo jimbo lako la Arkipo litakuwa kabisa limekwisha. Kabla sijakufikisha kwa malkia wa majini, naomba ufanye hivyo. Na yote unayoongea na Anabella nimeyasikia, na Anabella sasa hivi yupo katika mikono ya malkia wa majini. Ole wako.
Sawasawa na nguvu ambazo ninazo, najitahidi ili nipate hiyo dawa jua kuweza kurudisha kwenye uhai wako. Jua kwamba na ili nafanya tu kwa kukusaidia. Jua kwamba wewe nadhani kwamba unajua watu wanafahamu kwamba umefariki, lakini hilo sio kwa wote, maana hakuna mmoja ameshafanyikiwa kuona mwili wako. Aliyefanyikiwa kukuona tayari nimeshammaliza. Hata ukijitokeza najua watafurahi kukuona. Ndio maana mimi nafanya juu ya kutaka kukurudisha kwenye uhai.
Sikiliza nikwambie Akila, najua kila kitu, na hasira yangu imewaka juu ya Subiani kwa vile ulivyoondosha maisha ya Musa. Sasa sharti yangu ni moja kwako, tafuta dawa ya kuweza kurudisha nafsi yangu katika mwili wake, na la sivyo nitatoa sadaka nafsi yako kwa malkia wa majini. Kwa heri.
Tambwe, Tambwe,